Njema sana, unaendeleaje?
Salama. Karibu sana katika kipindi hiki cha AMKA Tumsifu Mungu.
Amen, nashukuru sana na namshukuru Mungu pia kupata nafasi ya kuonekana live Star TV.
Karibu sana.
Unajua ni neema.
Ndio.
Kwa hiyo ni matumaini yangu watu wananiona kutoka maeneo mbalimbali, na mimi niwasalimie kwa jina la Yesu kutoka kule ambako mnaniangalia, mlioko kijijini kwetu, wife yuko pale nyumbani. Mungu awabariki sana jamani, niko live.
Sawa. Masanja, pengine twende moja kwa moja katika kipindi hiki. Kabla hujaanza uimbaji wa nyimbo za Injili, ulianzia kwenye nyimbo za kidunia, mfano wimbo wanataka ugali na vitu kama hivyo. Pengine Masanja, ni kitu gani kilikusukuma kutoka kwenye nyimbo za kidunia hadi kwenda kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili?
In short, nyimbo ni nyimbo tu. Hii mambo ya nyimbo za kidunia, nyimbo za Injili ni maneno tu yanayowekwa kutofautisha likitu kama likitu la ajabu sana.
Ndio.
Lakini mimi ninachoamini siku zote, message unayoimba ndio muhimu sana. Unaimba nyimbo ili iwe nini? Matokeo ya nyimbo unayoimba ni iwe nini? So mimi nilikuwa naimba wimbo, kwa mfano kuna wimbo naimba unakataa ugali, sio? So wimbo unakataa ugali ni wimbo ambao hata saizi kanisani naweza kuimba kwa sababu ni kitu ambacho still upo kanisani, lakini tunakula ugali kanisani. Kula ugali sio dhambi. So nilikuwa najaribu kuambia watu ambao wanakataa ugali kwenye mazingira ya kawaida ambapo kimekuwa ni chakula chetu. Kwa hiyo kuimba nyimbo ya ugali na kuimba nyimbo ya Injili mi kwangu hamna tofauti, lakini issue ya msingi ninataka kufikisha message gani kwa watu ndio issue ya msingi. Kwa hiyo unaona kwenye nyimbo zangu za Injili ninakusudia kufikisha hiyo message, na nikiimba nyimbo kama ya ugali nakusudia kufikisha hiyo message. So hata hivi sasa hivi kuna nyimbo nyingine tena nitatoa, sio ya Injili, ya kawaida tu, lakini ina message specific ambayo inabidi iende kwa mtindo huo.
Ndio. Masanja, una albamu ngapi hadi sasa?
Na album moja tuseme, hizi zingine nazitoaga tu nyimbo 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 nyimbo, lakini tufanye zinatosha kuwa albamu nyingine, lakini haijawahi kutoka.
Ndio. Sawa. Pengine Masanja, wewe ni mchekeshaji, hapo hapo bila shaka wewe pia ni mkulima, wakati huo wewe ni mchungaji, wakati huo wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Masanja, unawezaje kujigawa katika kuhakikisha kwamba unayatimiza yote haya?
Alright, Biblia inasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ndio.
Maana yake mengi, sio jambo moja. Kwa hiyo kufanya moja tu kibiblia ni makosa. Kwa hiyo mimi utaona hivyo ulivyovimesha ni vichache kati ya vingi ambavyo navifanya, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neema ya kuweza kuvifanya hivyo vitu vyote. Ni kupanga tu muda. Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo ni lazima uwe na wakati wa kufanya kama mchungaji, kama mchekeshaji, na hauwezi kusema eti kwa sababu mchungaji siwezi kufanya kipindi cha kuchekesha watu. Mungu atakushangaa na ataitoa hiyo gift ambayo Mungu ameiweka juu yako.
Sawa, Masanja, unapendelea kuimba nyimbo za aina gani? Nyimbo za kusifu, za kuabudu ama?
Nyimbo yoyote tu itakayokuja mbele yangu, Roho Mtakatifu akiishusha, nachomoka nayo mwana wane, na hata kama siwezi ndio nitaanzia hapo kuiwezea. Kwa hiyo sina, ndio maana unaona kwenye albamu yangu kama hakuna jipya. Kuna nyingine nasema sema, kuna nyingine naimba, kuna nyingine nini. Ukiangalia kuna song inaitwa Kemea Pepo, nilivyoimba staili yake utaona ni tofauti na nilivyoimba nyimbo inaitwa Tulia kwa Yesu, ni tofauti na nyimbo sijui nilivyoimba ya Zaburi 150. Kwa hiyo mimi naimbaga tu yani, kwa sababu uzuri mimi siimbi kwenye mazingira ya watu kama wengine. Unajua kuna mtu anasema mimi ili niimbe kwanza mpaka niinoe key iwe inapigili. Mimi najiimbia tu. Mimi ninayemwimbia achagui key.
Sawa, Masanja, hapo hapo kwenye nyimbo ya Kemea Pepo, wimbo huu watu wengi, asilimia kubwa walipokea kama wimbo fulani wa kuchekesha ama wa masihara fulani na vitu kama hivyo. Pengine kwako hili ulilipokeaje?
Nilipokea vizuri kwa ajili mimi napenda ninavyotoa nyimbo mtu aichukulie vile anajisikia. Yaani sitaki kumlazimisha mtu aichukulie nyimbo ninavyotaka mimi. Naimba nyimbo ili mtu aichukue vile anajisikia moyoni mwake kuichukua. Na kwa ajili hiyo nabarikiwa sana napoona huyu ameichukulia hivi, huyu hivi, huyu hivi. Unajua hutakiwi kuimba nyimbo yani mtu kama iwe yake, yani anaijua A to Z. Acha kwanza aendelee kuizungumzia na wao kwa wao wanasaidiana kueleweshana kwamba hapana alikuwa anamaanisha hivi na hivi na hivi. Lakini the end of day kama watu wamefurahi, kama watu wamecheka, wameona ni nyimbo ya kuchekesha, kuna ubaya gani?
Hebu Masanja, tupe kapela kidogo ya nyimbo yako ya Toa Pepo.
Pepo pepo, keme, unaitikia kemea pepo sawa? Pepo pepo.
Kemea pepo.
Pepo pepo.
Kemea pepo.
Eti kuna mapepo ya kila aina, ila misina yakikushika yanakufinya. Haya jali jina uwe Furora au Amina na kadhalika na kadhalika.
Sawa, Masanja, huduma hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na uchungaji ilikuwa ni maono yako au kuna mtu ambaye ulivutiwa naye hadi akakufanya nawe ukawa inspired kuingia katika huduma hii?
Kiukweli mimi ninamwimbia tu Mungu, hamna mtu aliyeni inspire kuimba, kwa sababu hata ninavyoimba unaona ni labda watu watakuwa inspired na mimi Maanake mtindo naoimba najiimbiaga tu mtindo yani wa kivyangu vyangu. Can you imagine, hamna mtu aliyewahi kuimba before mimi nyimbo ya gospel iende kama nyimbo hii.
Ndio.
Jamani, nyimbo ya D nilitunga huko kwetu kijiji ni sasa yani. Kwa hiyo sijawa inspired na mtu, ila I'm sure kuna watu wako inspired na vile ambavyo nafanya.
Sawa kabisa. Mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na hiki ni kipengele cha kwanza kabisa, kipengele cha mwimbaji wetu wiki hii. Na hapa siku ya leo niko naye, huyu si mwingine ni Emmanuel Mgaya almaarufu kama Masanja Mkandamizaji. Masanja, pengine toka umeanza huduma hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili lakini pia uchungaji, kuna changamoto yote ambayo umewahi kupitia hata ikakufanya ukafikia hatua ya kujutia ama kufikiria kwa nini umeingia katika huduma hii?
Okay, mimi changamoto ziko, lakini changamoto kwangu mimi ni ngazi ya kunipeleka viwango vingine. Hamna changamoto iliyowahi kuja mbele yangu ikanifanya nifikirie kuacha wokovu, kwa sababu maisha niliyoyapitia kabla ya wokovu ni magumu kiasi cha hakuna saizi jambo lolote litakalotokea hapa nilipo na kunifanya nitamani kurudi nilikotoka, kwa sababu nilikotoka ni disaster, sijui unanielewa. So moja ya changamoto kubwa ambayo mimi nakutana nayo
Ulikotoka ni disaster kivipi?
ni disaster kwa maana ya life niliyoishi kabla ya kuokoka, yani msoto niliyoupitia mpaka wakati nimeamua kuokoka ni msoto wa kutosha kiasi ambacho wengi tunaokutana nao saizi baada ya mimi kuokoka hawajui background ya Masanja, vile ameishi, vile amepitishwa, vile Mungu amemtoa mpaka kufika hapa alipo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutoka hapo nilipookoka to this day hakuna jambo lolote ambalo naweza kulisikia, kuambiwa, likasababisha nitamani kurudi, kwa sababu bado halitafikia ile show niliwahi kuipitia kabla ya wokovu. So God is good na life imenyoka. Chochote kinachokuja sasa hivi mbele yangu kama changamoto kinafanyikaga kuwa mbolea kunifanya nistawi zaidi kwenye kile ambacho nimekifocus. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili hiyo na tunazidi kuchochea.
Toka umeanza huduma hiyo ya uimbaji wa nyimbo za Injili, pengine unautathmini vipi muziki wa Injili hapa nchini?
Jambo la kwanza niseme, mimi namshukuru Mungu kuona mziki wa Injili unaendelea kukua kila itwapo leo. That's why leo kwenye mabaa unasikia kuna gospel zinapigwa. Lakini jambo zuri la kujivunia ni kuona asilimia kubwa ya kila mtu, whether ni Mkristo au ni Muislamu, wanazijua nyimbo za Injili. Kwa nini? Kwa sababu ya staili ambazo watu wanaimba. Unasikia kuna mtu anaimba kwa staili. Kwa hiyo usipoipenda staili ya Masanja, utaipenda ya Good Luck, utaipenda ya Joel Lwaga, utaipenda ya Rose Muhando, utaipenda ya Pendo Nkone. Yaani haiwezekani, utakuwa una shida somewhere kama utashindwa hata kitu kimoja kukikubali katika hivyo vitu vyote ambavyo vinaendelea katika muziki wa Injili. Na can you imagine kuna style, kuna wazee fulani nilikutana nao Mbeya, wamepiga songi moja anasema shetani amekongotwa, shetani amekongotwa. Can you imagine? Usipende huko kote, hata hiyo ya shetani amekongotwa, maana wani utakuwa na shida tena.
Masanja, ukiambiwa ubadilishe kitu ambacho pengine hutamani kukiona katika nyimbo hizi za Injili, ungebadilisha kitu gani?
Kukibadilishaje?
Pengine kuna kitu ambacho unakiona hakijakaa sawa, yani unatamani upate nafasi ya kukibadilisha hicho kitu ambacho ndio.
Okay. Kwenye muziki wa Injili ningetamani kuona waimbaji wa nyimbo za Injili wanapewa sapoti kubwa kuliko ambavyo iko saizi. Kwa hiyo kama kuna kitu ningetamani pia kwenye ma radio na ma TV kuwe angalau kuna muda mkubwa au airtime ya kutosha kwa ajili ya waimbaji wa Injili, kwa sababu sisi hatuimbi tu kwa ajili ya kufurahisha, tunaimba pia kama uponyaji kwa ajili ya taifa, tunaimba kwa ajili ya uponyaji kwa ajili ya maisha ya watu. Wako watu wanapona kupitia hizi nyimbo za Injili. Kwa hiyo ningetamani kuona wanapewa airtime ya kutosha waimbaji wa nyimbo za Injili kuliko ambavyo leo unaona waimbaji wanavyo struggle just tu kufanya nyimbo yake ichezwe kwenye TV station au kwenye radio station. Kwa hiyo ningetamani kubadilisha huo mtindo wa vipindi vya radio zetu na TV zetu, kuwapa airtime ya kutosha pia waimbaji wa Injili, kwa sababu kwenye nyimbo za Injili kuna burudani, lakini kuna uponyaji, pia kuna elimu. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba kwa sasa hadi muda huu nyimbo za Injili hazipewi support ya kutosha ukilinganisha na nyimbo za kidunia.
haitoshi kabisa kabisa. Nataka nikwambie hivi kitu cha kawaida uwaze. Waza Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Angalia radio ambazo tuko nazo kwenye maeneo ya kila mtu anapoishi. Sikiliza vipindi vinavyoendelea kutoka asubuhi mpaka asubuhi. Alafu hesabia kutoka asubuhi mpaka asubuhi, hesabia nyimbo zilizopigwa. Asilimia 98.9 zitakuwa nyimbo za kawaida na gospel iwe hiyo asilimia 1.1 sijui. Kwa hiyo bado hiyo nafasi haitoshi, kwa sababu tutamuelimisha mtu leo, nyimbo itafanyika uponyaji kwa mtu leo, alafu baada ya sekunde chache tu Yanakuja cheki paja lake limekaa paja ile, yani limevuruga kila kitu mpaka usiku mpaka asubuhi tena. Kwa hiyo ile message yote ambayo mtu ilianza kukaa inafutika. So ningetamani kuona at least waimbaji wa nyimbo za Injili wanapewa airtime ya kutosha ili kufikisha ujumbe, kuelimisha, lakini kufanya uponyaji pia kwa ajili ya taifa letu.
Masanja, tuzungumzie swala la umoja baina ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Kumekuwapo na tetesi za hapa na pale kwamba swala la umoja bado ni tatizo kubwa, hasa ukiangalia pengine anakuja mtu sasa hivi Masanja anasema kwamba labda anatokea kijijini ama anataka kuingia katika tasnia hii, ni kijana, lakini support kwenu nyinyi ambao mmeshapata majina lakini pia hata wale wakongwe, inaonekana bado hakuna swala la umoja hapa. Limekaaje? Unalizungumzia?
Jambo la kwanza, watu wanapaswa kuelewa vitu hivi very clear kwamba usije ukaweka kwanza kwenye akili yako ya kwamba unaenda kufanya huduma ili upewe support.
Ndio. Ndio.
You see? Hatuji kufanya huduma ili tupewe support na tuliowakuta kwenye huduma. That's number one. Ikikaa kichwani hautakuwa na stress za pale watu wasipokusupport. Unapaswa kuingia kwenye huduma ukijua kabisa unatafuta kwanza ushirika na Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu akutambulishe kwa watu ambao ungetamani kulink up nao.
Ndio.
Shida huwa tunatafuta connection kwa akili zetu, kwa ufahamu wetu, wakati tunaowatafutia hizo connection wako rohoni, so high connect. Unanielewa sijui? Unaweza kutamani leo kuimba na Rose Muhando, lakini hauna hiyo connection enough ya kufanya ukutane naye Rose Muhando. Lakini kwa nini usitafute kwenye source ya connection ambayo hiyo source ya connection ikakulink wewe kiurahisi zaidi? Let me give you an example.
Ndio.
Tangu niko mdogo nilikuwa na wish kuja kumuona bishop mmoja anaitwa TD Jakes. Ni askofu mkubwa yuko Marekani. Na kama ningefika nikaanza majitihada yangu kutoka kijijini namtafuta TD Jakes. Can you imagine mtu anaishi Marekani? Ninaanza kumtafuta mimi nipate connection na ingewezekana mwaka gani? Umeelewa? Lakini cha kwanza nilijiconnect kwenye source ya connection. Umeelewa? Alafu namwambia Mungu vile vitu na wish vifanyike. Nimeenda Marekani trip za kutosha. Wote niliowashirikisha watu wa kawaida kawaida kwamba natamani nikutane na huyu bishop, na wenyewe walikuwa wananishangaa kwa sababu na wao walikuwa na wish kukutana naye, and they have been there for like 20 sijui miaka mingapi hawajapata hiyo connection. You see? Lakini connection ilikuja ikatoka kwa Roho Mtakatifu typical, kwa sababu hakuna mtu aliyeniunganisha naye. To the point nilikutana na bishop, nikaenda ofisini kwake, nikaomba naye kwenye mazingira ambayo naweza kumwambia mtu leo kuna vitu unavitafuta leo kuvifanya vinashindikana kwa uwezo wako. Acha kutumia uwezo wako, muhusishe Mungu kwenye hizo connection unazotafuta. Waimbaji wa nyimbo za Injili ni wazito kiasi gani Mungu ashinde kukuconnect nao?
Sawa, Masanja, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki, wewe ni mchungaji na umeanzisha kanisa. Wakati huo Masanja, bado unaonyesha kabisa wewe ni mfuasi wa chama gani cha siasa.
Ndio.
Pengine wewe huoni kama hili linaweza likakusababishia pengine waumini wale ambao ni wafuasi wa vyama vingine hapo kanisani kwako ukapoteza hata waumini ambao ni wafuasi wa itikadi za vyama vingine?
Jambo la kwanza niwaambie watu waelewe, katika dhambi kubwa itakayowakosti watumishi wa Mungu ni kujifanyisha. Yaani wewe unakipenda chama hiki, kujifanya sio mwanachama hicho ili washirika waje kanisani kwako kwa wingi. Mimi nataka watu wajue kwamba Masanja ni mchekeshaji, na sitaficha hilo kuwa mimi mchekeshaji eti kwa sababu nimeokoka basi nianze kujitunisha na tembea nimejinunisha kwa sababu watu wasijue mimi ni mchekeshaji, nitakuwa nimechanganyikiwa. Lakini mimi ni mwanachama wa CCM, haijadiliki. Mimi nimekuwepo kwenye kampeni kuanziaga mamiaka hayo, umeelewa? Leo wakiniona kwenye kampeni ukishangaa ni vile umenunua smartphone juzi au umejiunga kwenye siasa juzi. Eti kwa sababu leo ni mchungaji nianze kujifanya mimi sio sipendi CCM kwa sababu mimi ni mchungaji. No, mimi ni mwana CCM, haina mjadala. Unataka kuja kanisani njoo, kwa sababu kanisani hatuongei siasa. Kanisani huwezi kuja hata siku moja unisikie naongelea sijui chama hiki chagua nani. No, kanisani tunahubiri habari za Yesu Kristo. Out of church, mimi niache na biashara zangu za chama changu, mniache na uchekeshaji wangu, kwa sababu hata wewe hamna mtu anakuingilia. Ni vile una airtime ya kuwaonyesha watu vile ambavyo unavifanya. Lakini mimi kwa sababu nina platform, so nikikifanya kitu kinakuwa trend, ndio kinachoonyesha watu. Kwa hiyo mimi sioni shida kwenye hiyo, na uzuri wake hamna wa kunifanya chochote.
Sawa, Masanja, tunamalizia. Hebu toa wito wako kwa waimbaji wa nyimbo za Injili kwa ujumla hapa nchini. Kitu gani ambacho ungependa kuambia pia mashabiki zako ambao sasa hivi wanakutazama kupitia Star TV?
Niwaambie hivi watazamaji na wafuatiliaji wa kazi za mziki wa Injili na waimbaji wa nyimbo za Injili ya kwamba bado Mungu anatuhitaji sana wote kwa pamoja. Yaani waimbaji, watazamaji na wafuatiliaji, Mungu anatuhitaji sana sana sana. Tuendelee kuifanya kazi kwa moyo, japo mazingira ni magumu ambayo unafanya kazi, lakini endelea kujitia nguvu, endelea kusimama. Na naomba tu niruhusu nitumie nafasi jamani kuwakaribisha pia kanisani. Mimi ni mchungaji kiongozi wa church inaitwa Free Church.
Tuko hapa tu uwanja wa Leaders hapo kwa pembeni kuna church kubwa liko pale. Mimi ndio mchungaji kiongozi, senior pastor, bishop in charge Manyota mwenyewe, nakukaribisha kanisani. Na leo tuna tamasha la sebene kuanzia saa 8. Kwa hiyo usipange kukosa mwana wangu.
Sawa kabisa. Mtazamaji wa Star TV, hadi kufikia hapo kipindi cha Amka Tumsifu Mungu kipengele cha kwanza cha mwimbaji wetu wiki hii kimefika.